Ya boys, si ndio? Si ndio? Shule mzima ya boys kutoka pale grade 10 mpaka grade 12 tujenge 3 streams, mlete watoto wasome, na tutajenga laboratory na tutajenga ile mambo yote inahitajika kwa hiyo shule. Alafu shule yetu ya girls, mheshimiwa, nitafutia account ya girls, takutumia milioni 20 tuinue hiyo girls school. Mumesikia? Mimi kazi yangu ni kujenga shule, kuajiri waalimu, nyinyi kazi yenu ni kuleta watoto shuleni. Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Pia hospitali yetu ya Kutulo hapa, tuko na hapa hospitali. Nataka nimshukuru gavana, amefanya kazi mzuri, ameinua, lakini mimi nitamsaidia zaidi. Tutamuongezea hapo milioni 70 ya hiyo hospitali yenu, tuinue zaidi, na tutakubaliana na gavana wenu vile tutaweka vifaa ya equipment, ndio hapa msiende tena kutafuta hospitali ingine kule Wajir ama Nairobi. Hospitali yenu itakuwa hapa, tutaweka CT scan, tutaweka ile vifaa ingine yote, matibabu yenu yote mumalizie hapa, na tutawalipia gharama ya hiyo kupitia kwa SHA. Ala, nyie mnanielewa? Mnanisikia watu wa Kutulo? Na mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba nyinyi hamutabaguliwa tena. Si nimekuja kufanya kwa mara ya kwanza sherehe ya madaraka hapa Wajir. Nyinyi mnajua hivyo? Mlikuweko ama nyinyi mnasikia tu kwa redio ama nini? Mlikuwa? Mlikuweko. Sasa tumekuja kufanyia maadhimisho ya madaraka hapa Wajir, ndio Kenya mzima ijulikane Wajir ni katikati ya Kenya, sio kando ya Kenya, si ndio? Na pia nimekuja kujenga ofisi ya rais hapa Wajir. Sasa hapo iko State Lodge. Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja, italazimu yeye akuja aishi hapa, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana bana. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya. Kama iko State Lodge Eldoret, iko State Lodge Mombasa, iko State Lodge sijui wapi. State Lodge mbona iko State Lodge Kisumu, iko State Lodge Kakamega. Nani anasema State Lodge isijengwe hapa Wajir? Nimekuja kujenga hapo State Lodge, si ndio? Ndio ule rais atanifuata apende asipende, akuje Wajir na ajue Wajir iko Kenya. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Wajir? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa Tutam. Hebu nione watu wa Kutulo mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani, hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango, wako na sera, wanajua barabara. Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kutulo hoye! Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nitarudi tena. Tarudi tena. Mnanielewa? Si hapa nikiwa Kutulo niko nyumbani? Ama mnasemaje? Nirudi tena? Tufanye kazi pamoja. Mnasema nishirikiane na mjumbe wenu na mama county na governor na senator na viongozi wote, na sisi wote tuko pamoja. Bas, wacha nimuite governor wetu, Governor Jiir, sema jambo kwa watu wa Kutulo.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.